Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana, siku ya jana bwana, kulikuwa kuna issue ambayo ilitokea pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo Diamond Platnumz bwana alikuwepo pale akiwa ana perform, na alikuwa ana perform yeye pamoja na baadhi ya wasanii ambao walikuwa amewaalika katika show hiyo, na jambo lilikuwa ni zito kweli kweli. Ni moja kati ya performance kali sana, na ni performance ambayo alishaitangaza tokea mwanzoni kabisa mwa mwezi huu hapa, ambapo alieleza kabisa wazi kwamba atakuwa na show pale viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam Kijitonyama. Of course show hiyo ime happen tayari na ilikuwa ni show chini ya udhamini mzito wa Serengeti Lite, kampuni ambayo sasa hivi imempatia Diamond Platnumz ubia tunaweza kusema hivyo au tunasema kwamba ubalozi kwa namna moja au nyingine. Ni kampuni ya bia imempa ubalozi Diamond. Sasa Diamond jana bwana, wakati ana perform, kwa kawaida huwaga kuna zile situation ambazo msanii akiwa ana perform lazima atakuwa anazungumza maneno mawili matatu and then anaendelea na performance and then anazungumza tena maneno mawili matatu alafu anaendelea. Sasa katika maneno ambayo alikuwa anazungumza katikati mule wakati ana perform, kabla ya kuperform nyimbo nyingine alikuwa anazungumza, then wakati anazungumza bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo alivigusa siku hiyo ya jana Diamond ni kwamba alikuwa anazungumzia kwamba alikuwa anawashukuru kwanza mashabiki na wananchi bwana kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu, na ametoa sababu kwamba kutokana na support ambayo alikuwa anaipokea kutoka kwa wananchi bwana au kwa mashabiki zake ni kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kuwainua pia vijana wengine. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekizungumza kwamba support ambayo amepatiwa kutoka kwa wananchi ndio iliyomfanya yeye aweze kuinua wasanii wengine, na mpaka sasa hivi wamekuwa wakifanya wasanii wengine ambao sasa hivi wanafanya vizuri hapa town, hapa Tanzania kwa ujumla, ambapo Diamond amesema kwamba amemtoa Harmonize, akamtaja pia Rayvanny, akamtaja Rich Mavoko, Lavalava, Mbosso, Zuchu na wengine wengi ambao wamepitia katika mikono ya WCB Wasafi kutokana tu na support ambayo yeye aliipata, akapata exposure, akapata experience, akawa na moyo pia kusaidia vijana wengine. Kwa hiyo miongoni mwa vijana hawa ambao yeye Diamond aliwataja, alimtaja pia Harmonize. Sasa Harmonize bwana, hii issue ameijibu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akiwa kama vile ameonyesha kwamba amekerwa na vitendo vya Diamond. Kila siku amekuwa akisema kwamba nimemsaidia, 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 lakini hili jambo upande wa Rayvanny hajalizungumzia wala hajaligusa kabisa, lakini Harmonize yeye amereact kutokana na maneno ambayo ameyazungumza Diamond. Kwa hiyo Harmonize bwana hajapendezwa sana na hii issue. Imekuwa kwamba kila siku Diamond akisimama jukwani lazima amtaje Harmonize kwamba amemsaidia. Kwa hiyo kwa kila kitu ambacho Harmonize akiwa anakifanya au kwa mafanikio yoyote ambayo Harmonize atakuwa anayapiga, hatua anazozipiga Harmonize, Diamond anataka kuchukua credit kwamba yeye ndiye aliyemfikisha pale. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Harmonize hajapendezwa nacho. Japokuwa ni kweli of course Diamond ndiye amempa exposure Harmonize, lakini Harmonize bwana, hii issue ya kila siku kusemwa au kusimangwa, mwenyewe anaona kama vile anasimangwa kwamba daily anaambiwa kwamba mimi ndo nimemsaidia Harmonize, mimi ndo nimemsaidia Harmonize, ni kitu ambacho Harmonize mwenyewe ameona kwamba it's too much, na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo situation. Kuna maneno ambayo Harmonize bwana ameyaandika baada ya Diamond kuonekana akiwa anasema hivyo pale stejini kwamba yeye ndiye aliyemtoa Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha kila siku Diamond kusema kwamba yeye ndo amemtoa Harmonize ni kitu ambacho watu wengi sana wanakifahamu, lakini kila siku kukirudia Harmonize ameona kama vile inakuwa namna gani vipi. Sasa hii issue bwana ameposti moja kati ya video ambazo zimeripoti kuhusiana na hiyo issue kwamba Diamond amemtaja Harmonize na Rich Mavoko stejini na Rayvanny kwamba yeye ndiye aliyowatoa. Sasa Harmonize ame screenshot hiyo video ambayo ni video ya SNS kutoka kwa Brother Sky, alafu akaandika pale kwamba akaandika caption pale chini kwamba nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndiyo kweli, asante, ila inachosha. Nakaribia kujuta. Alafu akaweka pale emoji ya kucheka. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amemjibu Diamond kwamba kila siku amekuwa akimzungumzia kwamba yeye ndo aliyemtoa na vitu vingine kama hivyo, ni kweli, lakini sasa kila siku amekuwa anakizungumzia kiasi kwamba Harmonize anadai kwamba ameanza inamchosha na anakaribia kujuta kutolewa na Diamond Platnumz. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize. Sasa nataka tucheki baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize ameiandika. Au vipi bwana? Kuna page ambayo ameandika kwamba bwana Harmonize anasema kwamba amechoka kutajwa tajwa na Diamond kila siku inayoelekea Inapoelekea ni kwamba atajuta. Okay, page nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wamezungumzia the same thing kwamba nilimtoa, nilimtoa, ndio ni kweli, asante, ile inachosha na karibia kujuta. Harmonize amezungumza hivyo kuhusiana na kitu ambacho amekisema DIAMOND Platnumz stejini. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize ameona sasa atoe dukuduku la rohoni kwamba amechoshwa na kitendo cha DIAMOND kila siku kusema kwamba yeye ndo amemtoa. Ni kweli, lakini kila siku anakumbushia, yani ni anaelekea kujuta. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kufuatia kwa maneno ambayo ameyazungumza Harmonize. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Dizo Bandie anasema kwamba bwana sema hata hivyo Bigi naye pia amezidi kutangaza, hata kama ni kweli jamaa kila siku anazungumzia point hiyo hiyo. Kwa mtu hapa anaitwa Amondi Sharon anasema kwamba bwana, kiukweli alimtoa na tunajua hilo, anatangaza ya kutosha. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, sasa si ni kweli alikutoa jamani. Kuna mtu hapa anaitwa Jasmine ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Teacher Home Decor amesema kwamba Simba hashuki, hata madogo wakimpata bado atabaki kuwa baba yao tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema Harmonize naye pia angenyamaza, tunaona naye pia kujibu ni maana tu kwamba anataka kutrend. Kuna mtu anasema bwana, Wema ni akiba. Anakwazika nini sasa huyu jamaa anazingua. Kwa mtu anasema kiukweli angebaki Chitoholi basi, ama angeenda kwa King Kiba. Tulia kijana, msivimbishe bichwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema dah bwana, kweli ukweli unauma, Harmonize amechukia. Umeona bwana. Haya, page nyingine hapa pia kuna maoni yamejitokeza kufuatia swala hilo. Wadau wamekuja kuweka hapa comment ndefu kabisa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Wema Shade anasema kwamba bwana anakaribia kujuta. Kwa nini sasa mtu si anaongea kwamba mafanikio yake hata kama atazungumza mara 50, kwani ni uongo? Mbona yeye pia ameanzisha lebo, lakini wasanii wake wameondoka kwenye lebo hata hawasikiki. Kabaki Ibra tu na yeye pia, lakini hana maajabu yoyote. Sasa kama mtu anazungumza mafanikio yake atulie. Mbona Rayvanny kaanzisha Next Level, lakini pia vile vile hamna maajabu yoyote, hata huyo msanii hajulikani kama yupo. Ndipo wajue kwamba kusimamia watu kuongoza lebo ni kazi ngumu. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema bwana Harmonize yuko sahihi. Hasa kwa watu wanajua kwamba kutazama mambo kwa jicho, hasa kwa watu ambao wanajua kutazama mambo kwa jicho la tatu. Mimi binafsi sipendi mtu anisaidie alafu ajifanye kwamba yeye ndiyo kila kitu kwangu, kwamba eti bila yeye mimi sio kitu. Nachukia sana watu wa design hiyo. Ulishanisaidia sawa, inatosha. Kwa nini domo lina eh? Okay. Huyu jamaa amemalizia kwa tusi hapa. Kwa mtu mwingine amesema bwana Harmonize anafeli kwenye Harmonize anafeli kwa sababu DIAMOND asingekuwa anazungumza sana kuhusiana na kumtoa. Nadhani sababu ni kauli za Harmonize mwenyewe. So hiyo pia ni comment ya mdau hapo, amekuja kuandika hivyo. Na pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.